Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia miko poa. Thank you for the love, for the support. Nafurahia sana, tunafurahia tena zaidi hapo kwa this family guys. So kwa maeneo ya Nikana Show guys, and before tuendelee, if you are new here na hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So guys, niko na mgeni wetu hapa and hatujajuana leo ni kama siku ngapi nne tatu, si ndio? Leo nne tatu hapo venye sikumbuki vizuri, akanipigia simu akanielezea shida zake and nikamwambia venye tutafanya. So hiyo kitu yenye tunafanya ya tracking guys, mnajuanga sana sana mimi siwezi track leo niamini the same same day, so lazima nijipee siku kadhaa nikae nikitrack hiyo namba kwenye iko. And guys, leo ni siku ya tatu nne, so nikamuita hapa nikamwambia kwenye tutapatana na yeye. And guys, mimi nataka akuje hapa kwanza atuelezee shida ilikuwa wapi kwa nyumba yake, ama ni shida ya nini, yani atuelezee yako ka story juu nyinyi hamjui but mimi najua, si ndio? So stay tuned guys, tusikize mambo yake, yani yenye ilikuwa issue kwa familia yake, si ndio? Karibu sana mgeni wetu.
Habari.
Niko poa sana.
Hata mi niko salama, nimefurahia sana.
Wa majina?
Majina yangu ni Jemo.
Jemo. Aha, Jemo.
Mm,
Umenitafuta, ukanitafuta, tukaongea.
Ile siku nimekutafuta sana lakini ni kama shughuli ulikuwa nayo mingi sana.
Nilikuwa nayo mingi sana but si unajua venye nilikwambia, nilikuelezea nikakwambia hiyo haiwezi work the same day umenipigia simu nikakwambia.
Eh, sasa nimeona venye tu umenitapigia simu leo ukaniambia nifike, na mimi ndo huyu hapa nimefika, na natumai kwamba kidogo unaweza kuwa na habari njema. So venye nilikuwa nimekuambia ile siku ni kwamba mimi nimetokea kazini kwangu kama kawaida, nimefika pale ndani chumbani, lakini kidogo nafika ndani sioni mke wangu, namtafuta, nimetafuta kwa marafiki mpaka nikapata jamaa wangu hapo akanielekeza, nikifika kwako matatizo yangu yatakuwa yamepata suluhisho. Ndo maana nimekutafuta, nimefika hapa ndo nijue kama umepata habari njema ya kunisaidia kumpata mke wangu.
Sasa ujielezee mafans wangu, mlikuwa mnafanyana nini na bibi ama ni changes gani alikuwa na change? We sound. Eh? Tuendelee.
Sasa venye nilikuwa nimekwambia huyu mke wangu, nikianza tu nyuma kidogo, ni mtu ambaye tumeishi pale ndani na yeye karibu miaka 2-3, lakini ikafika mahali kidogo kazi yenye nilikuwa naenda ikapungua kidogo, lakini sasa baada ya kupungukiwa na pesa pale kimapato, ndo akaanza kukuwa na tabia ingine tofauti kidogo, akaanza kubadilika kule ndani. Mara nikimwambia asikii, anaanza kuenda tu hivyo, ananiambia nimetoka, anarudi asubuhi. So ikawa tu inanisumbua. Unajua, katika ndoa mnastahili tu muishi vizuri katika upendo na amani, lakini mwanaume huwezi ukatulia pale ambapo unapata ya kwamba mkeo umemwacha ndani, ukirudi hayupo, unaona zile tabia mgeni mgeni ambazo kidogo zinakukwaza, tunakorofishana pale ndani. So hiyo siku ilifika wakati nimetoka kazini, namuulizia mbona hujashughulikia mambo ya kwangu, namuuliza mara hajaniandalia chakula kidogo, nikapata anakuja juu kujaribu kumtuliza, ndo nikapata kidogo nimemgo. Sasa ndo amepotea kabisa, sijapata mpaka leo ameenda wapi.
Wewe ulifanya makosa kuchapa bibi. Bibi hachapangwi. Hebu comment hapo chini mniambie kama siku hizi mabibi wanachapangwa. Ilikuwa inachapwa wale wa mama yetu sasa wazazi. Ile ya mapema, si ndio? Sasa hii comment by the way, fans comment down there mniambie kama bibi anachapangwa. Nisikie. Hata mimi nataka kusikia. Si ndio? So mumekaa for how long by the way kwa ndoa na bibi?
Tumekuwa na yeye miaka 3 sasa.
Miaka 3. Mko na mtoto na yeye?
Tuko na mtoto wa miaka 2.
Miaka 2. Okay. Thank you very much. So niko na habari nyingine hapa nataka kukuambia. Nimesha track ile namba ulinipea ya bibi yako na nimeshaona kwenye yako.
So nataka kukuelekesha hadi mahali yako juu pahali tuko na kwenye yako si mbali sana. Sawa?
Tashukuru sana.
So twende nikuonyeshe kidogo tu, nifungulie. Haki ya Mungu, simu inataka kwenda. So
Hata mi nitafurahia sana nikimpata mke wangu wa, unajua matatizo lazima binadamu huwa anakosea, lakini tukikutana na yeye maybe tunaweza tukazungumza, tukapata kuelewana na maybe tukarejesha ndoa yetu katika furaha na amani. Yeah. Utakuwa usaidizi mkubwa sana kwangu. Hata kuanzia saa hii tu naona ni kama umeanza kunipatia tu matumaini ya habari njema kabisa. Yaani nimefurahia zaidi.
Sawa basi. Haya, watu wangu, imetegea kufunguka. So tuanze safari, twende twende nikuonyeshe. So tutaenda hivi, tunaenda tukiangalia simu kwenye inatudirect, si ndio? So mahali bibi yako ako sasa, mahali kuna
Ulisema hayuko mbali sana kutoka hapa tulipo.
yuko mbali mahali tuko.
Utakuwa unanisaidia sana dadangu. Kumbe hii kazi yenu pia ni ngumu kidogo, haikuangi rahisi hivyo
Ni ngumu hii. Hii si rahisi hata kidogo.
kung'ang'ana tu, lakini
But hakuna kazi yenye inakuanga rahisi na ngumu, lazima upitie yani
changamoto tu hazikosangi.
So tunaenda hivi but yeah, sijui nikuambia aje. Sijui nikuambia aje.
Labda kama naweza nikauliza, mlipata kuongea na yeye moja kwa moja ukamsikia hapo, ama uwe tu ni ile namba ambayo nilipata kukupatia ukamfuatilia?
Twende hivi. Nilifanya hivi, kuja kidogo kidogo tu. Nilifanya hivi, nilikutrack nini hiyo namba yake kwenye iko. So guys, remember to subscribe, like, share and comment. Guys, nawapenda sana, taendelea kuwapenda. Guys, tunasonga. Almost, almost, almost be there. Sasa bibi yako.
Huyu mwanamke atakuwa amefuata nini huku kweli? Huyu mwanamke alikuwa amefuata nini mpaka hapo?
Aha. Inasema stop. Tuingie hivi. Tuone kama itakata. Huku sasa ni wapi? Mani tuingie. Haya, kujeni, kujeni, kujeni. Inasema tuko collect.
Huku kunaonekana kunaishi watu kweli?
Hadi kuna shida. Kuna ploti. Kuna ploti. Pateni zingine ni kama hazijaisha.
Kule kwa mlango kunaonekana,
Ama hii kitu yangu inanidanganya leo imekunywa bagi asubuhi.
kule kwa mlango kunaonekana kabisa, yani hamna watu huko.
Kidogo tu. Hebu tuone kama itatudanganya. Unajua hizi vitu yes, tunalipianga lakini tunaweza danganywa. Imekatalia hapa. Hebu tuone kama ni hiyo mlango. Watu wangu kuja tukogagoga hii mlango. Unajua watu wanajifanyia chizi. Umepotea njia. So tuone kama kuna mwenye atatoka. Pati kunaonekana kuna watu wanakaa huku, si ndio?
Karibuni, karibuni.
Kama kuna mtu ndani.
Hey, habari zenu?
Uko poa?
Mko poa?
Mm. Uko aje?
Hey, mbona mmekuja na watu wa kamera hapa siwajui?
Sasa tunatafuta bibi ya huyu.
Bibi yau?
Tumeambiwa uko na bibi wenyewe huku nakaa naye.
Samahani ndugu yangu.
Mi sijaona bibi.
So hebu basi tujichungulie.
Huyo bibi anaonekana aje? Ah, hapana.
So hebu tuchungulie basi.
Hakuna bibi hapa, hakuna bibi, hakuna bibi, hakuna bibi.
Ah, ni mimi nachungulia, si yeye anachungulia. Hata hakuna bibi. Kuna nini?
Ebu acheni naendelea na kazi yangu, mtakuja baadaye, mtakuja baadaye,
Kazi yako, hebu ondoka. Wewe ni
Pole ndugu yangu,
mtakuja
wewe uko na una
pole ndugu yangu.
baadaye, mtakuja baadaye, mtakuja baadaye, mtakuja baadaye.
Hiyo maneno hatutakubali kabisa.
Hebu ondoka wewe.
Hey, mbona mnafungua mlango wangu na force? Eh? Mbona mnaingia nini? Eh? Mnaingia hey. Hey.
Huyu bibi hapa.
Mnafanya nini?
Nini unafanya huku? Wewe nini unafanya huku?
Hey, mimi naendelea kusona.
Nilikuwa nimeleta hizi viatu zishonwe, ndizo hizi hapa.
Sasa unajiekelea huku.
Si mnaona hapa viatu naendelea kusona.
Ndizo hizi viatu nilikuwa nimeleta.
Wewe ndugu yangu,
Hey.
Eh.
si kama umeanza kunikosea heshima nini?
Mimi nilikuwa namshonea viatu.
Unamshonea viatu mpaka analala kwako chumbani, inakuwaje?
Si alikuwa amekaa hapo, si alikuwa amekaa hapo.
Nilikuwa tu nimekaa hapa. Nilikuwa
Alikuwa amekaa hapo.
Hapana, nimemtafuta tangia juzi.
nimeleta viatu.
Huyu mtu ametoka kwangu siku 3 sasa hivi.
Unajua? Najua mimi alikuwa amekaa hapo nikimshonea viatu. Hiyo maneno yenu mimi siwezi sikia hiyo maneno. Mimi nililetea viatu nishone.
Unamshonea viatu akiwa kwa bedroom yako.
Simutoke kwangu jamani.
Hatutoki.
Unajua hili ni swala mzito sana.
Simutoke kwangu jamani.
Wewe unachukulia hili swala kama swala
Nilikuwa nimeleta viatu nishonee.
Sinamshonea viatu.
Unashona nini? Unashona viatu ukiwa una shindano?
Viatu. Nikakuja nikampata ako na kazi mingi.
Sindano iko hapa ndani ya viatu.
Hata we mke wangu,
Hata
Hey.
mbona hata nao
imeanguka chini, hata
Nikakuja
unanikosea
imeanguka chini.
nikapata ako na
heshima jamani?
Hey.
kazi mingi. Ndizo hizi nikakuja nikamletea viatu.
Si kazi mingi, mbona basi
Nikasema tu
Si
nakupata
nijiekelee hapa.
mumeona mimi fundi wa viatu naendelea kushona hapa.
kitandani?
Nilikuwa tu nimesema nijiekelee hapa nishona viatu.
Ndiyo, nakubali kwamba wewe unashona viatu, lakini viatu mke wangu hafai kuleta mpaka kwako ndani, alafu nimpate kitandani.
Eh. Unajua mimi makastoma wangu wakikuja, makastoma wangu wakikuja wanakaanga hapo na
Hebu
Alikuwa na
wasonea viatu.
vaa shati, vaa shati.
customers wengi.
Hebu vaa shati.
Hey, wacha nivae shati. Najua nilikuwa na kazi gumu ya kushonea makastoma wangu viatu.
Mke wangu hapa naona kidogo mke wangu unanikosea heshima sana.
Hapana, nilikuwa nimeleta tu viatu.
Hapa unanikosea heshima tu.
Pia nilikwambia naenda.
Naona kidogo hapa hadhi yako kwangu itashuka.
Pua, machafu haya, machafu ya Musa.
Hapana.
Vile mimi nakuheshimu mpaka nimekuweka ndani jamani, unapotea siku 3 4 nakutafuta.
Mume wangu pia unajua hizo masaa, hizo siku zote tunaishi na unaweza kuacha juu ya viatu.
Hey, bana.
Nilikuwa tu nimekuja kuleta viatu zishone, ndizo hizi.
Viatu wajiulize. Viatu ndio naona ni zangu hizi hapa.
Aliniletea tu jana, amekujia.
Viatu zangu ndio hizi hapa.
Ndizo hizo.
Lakini swali langu kwako moja tu.
Hata nimemaliza kumshonea.
Mbona basi urejei ndani? Ungemwachia fundi viatu akashone.
Lazima ningezigoja, ningemwacha na bado simjui.
Kwani unaenda kulala aje huko kwa bed kwake na hujui yeye?
Ningemwacha ende nazo. Nilikuwa tu nimepumzika.
Si eti alikuwa amelala. Alikuwa anangojea tu viatu nimshonee ama aende.
Nilikuwa tu nimepumzika hapo ningoja amalize viatu.
Unafunga mlango.
Mi nafunganga mlango wangu hivyo.
Hata
Unafunga na bibi yenyewe kwa nyumba.
Mi nafunganga mlango.
wakati tumebisha tukaingia ndani, sijakuona kama unashona viatu.
Eh.
We umetoa nguo tayari.
Mi nilikuwa nimewekelea viatu zangu hapa chini nikiendelea kushona.
Na yeye mwenyewe.
Nikasikia watu wanapisha mlango, nikaenda huko nje kuangalia, nikaona ni nyinyi, nikawasalimia kwanza hivyo.
Unajua sisi wanaume ndugu yangu, isifike mahali tukaanza kukoseana heshima jamani.
Mi sikuwa najua.
Heshima tu na wake wa watu jamani.
Mi nilikuwa najua ni customer wangu.
Kama ni kazi yako tafadhali fanya kazi. Kazi tutakupa wewe, lakini mambo ya kuingilia mambo na familia za watu achana nayo ndugu yangu.
Najua. Nilikuwa nafanya kazi. Najua, but nilikuwa nashona viatu.
Hii hakuna kushona viatu.
Nilikuwa nashona, but alikuwa amekaa hapo.
Hakuna kushona viatu hapa.
But hakuwa amelala. Ni kama time mlikuja ndio akalala hapo.
Nilikuwa tu nimepumzika hapa.
Hapa hakuna kushona viatu.
Mke wangu jamani, hata kama maisha yetu ni ya chini, nang'ang'ana sana juu yako ili nipate kusimamisha familia jamani.
Pia mwangu unajua siwezi kufanya kitu kama hiyo.
Usione ya kwamba
Nilikuwa tu nimefanya kuleta viatu, nikakaa hapa nipumzike.
mbona basi nakuona mpaka umevaa leso, unasema ni kwa wenyewe.
Nilikuwa tu nimejifunga, sikuwa nasikia vizuri. Nikasema tu nijifunge leso nikae hapa nikingoja viatu zishonwe.
Mbona ungepumzika hapo nje?
Hapo nje kuna jua.
But mjue hiyo ni mageni mmeniletea hapa, unajua. Mimi sikuwa najua hiyo maneno. Mimi Cosmi amekuja hapa kama customer. Amekaa hapo Cosmi nilikuwa nimeshona akasema, nikamwambia wacha akaa hapo. Nikaendelea kumshonea viatu zangu nikiwa hapo.
Hebu naomba tukae chini tusuluhishe hii maneno, ishe tu mara ya kwanza na ya mwisho.
Karibuni, karibuni, mnaweza kaa.
Sitaki kuona hii tabia ikijirudia tena,
Karibuni, karibuni. Acha
Mbona mume wangu
maana
nisongeze hii.
tusiende kusovea hii mambo kwetu nyumbani? Mbona tuimalizie hapa?
tumalizie tu hapa.
Mbona tusiende kuipeleka kwetu?
Karibuni, karibuni.
Mi naona tu tumalizie tu hapa.
Ufanya tu maamuzi nijue kama umeamua tu kuniacha ukasonge mbele, mi nikafanye shughuli za kwangu jamani.
Mume wangu nawezaje kuacha? Hiyo miaka yote tumeishi na wewe nawezaje kuacha juu ya mtu wa viatu? Hakuna venye tulikuwa tunafanya kitu mbaya. Nimemleta tu viatu ashone viatu, ningojee viatu zimalize kushona nirudi nyumbani.
Tunaona viatu hapa sasa.
Haya basi, jiandae tayari, ona hata nguo hujavaa, unaniambia tuende nyumbani, unatembea hivyo mbele ya watu.
Mume wangu nguo nitavaa na tutaenda.
Unaenda hivi? Ulikuwa umetoka kwa nyumba hivi?
Lazima nitavaa. Hapana, nilikuwa na nguo zangu. Sikuwa nasikia vizuri, nikasema nijiekelee hapa nikingojea viatu zishonwe.
Si mumesema tukae chini tuongee hiyo mambo. Si mukae basi.
Hakuna kukaa chini hapa kidogo, naona utanikosea tu heshima ndugu yangu, hata
Hakuna mambo tunaongelelea hapo.
Hey, unanirusha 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 unanirusha
kama niko kwako, hata kama niko kwako ndugu yangu, naona kidogo tunakoseana heshima. Unajua huwezi ukaanza, huwezi ukakuja
unacheza unajua
Achaneni na vita.
kwangu
mimi ni fundi watu
Sasa mnapigana kwa nini? Sasa mnafaitia nini pia nyinyi? Achaneni na vita.
wewe unajua,
Si mimi
Mume wangu tuende nyumbani tukasovie mambo yetu nyumbani.
hapana, hapana, huyu jamaa amenikosea heshima.
Hapana, tena tukasovie mambo nyumbani. Unajua vile tulikuwa tunafanya.
siniangushe bwana.
Nimeleta tu viatu zishonwe, unamuuliza nini?
Hata umeharibu tochi yangu hapa.
Lazima nimuulize unalalaje kwake?
Sikuwa nimelala, kwa tu nimefanya kupumzika hapo.
Unajua mimi mke wangu inaniuma, inaniuma nikitafakari mahali nimekutoa, tumetoka nawe wapi, tumekuja
Mimi
Sasa hii ni kitu ndogo, kitu tu ndogo inafanya ikuwe ni kama mada kesi.
hii safari yote mbali. So issue kidogo, ukinichiti hiyo sio issue
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya na yeye.
hakuna kitu yenye tulikuwa
ndogo, nakwambia.
Na kuchita tu umenipata nikifanya nini?
tunafanya na yeye.
Hakuna kitu umenipata nikifanya.
Nimekupata kitandani.
Kunipata kitandani kwani kusema kuna kitu umenipata nikifanya?
Ameniletea viatu, nimemshonea, nimemaliza.
Heshima bwana.
Heshima ya nini tena hapa? Kitu ni kidogo tunafanya ikawa ni kama mada case.
Heshima ipo.
Chukua vitu tuende nyumbani tuende tukasolve issues zetu mbele.
Ukikuja huku huku unajua hivyo. Huku unajua hivyo.
Kuleta viatu, mimi nilikuwa nimeleta viatu.
Hakuna viatu hapa. Hakuna viatu hapa.
Viatu ndo hizi, viatu ndo hizi.
Then hizi viatu kani, hizi viatu si ni zako?
Si viatu siko hapa.
Viatu ni zangu, lakini ni kama nikitazama tu kuangalia vizuri hii hapa, ulikuwa umepanga mambo yako ukatumia viatu kama njia ya kunifumba macho.
Viatu zenyewe si ni zako? Hakuna mambo ilikuwa imepangwa hapo mume wangu. Hakuna mambo ilikuwa imepangwa hapa. Hiyo ni kitu tu ndogo. Nilikuwa nimeleta tu viatu zishona, nikapumzika hapo ningoje viatu zishone nimalize niende nyumbani.
Huwezi ukapumzika basi, huwezi ukapumzika kwa wenyewe.
Unapumzika hapa kwa wenyewe.
Nje kulikuwa na jua na hakuna place ingine ningepumzika isipokuwa hapo kwa kitanda.
Hiyo maneno yenu ni mingi. Si mumesema tukae chini tuongee hiyo mambo, niwaambie vile.
Hakuna, wewe nyamaza hiyo mdomo yako pia wewe.
Basi nimenyamaza basi.
Nyamaza, hizo vitu ni zetu na bwanangu, tena kusovia
Ongea basi.
Hata we unaingilia mtu watatu, hata we huoni kwamba we ndo unavuruga familia yangu
kwetu.
Mi naendelea biashara yangu sasa.
hapa.
Nyinyi mmekuja na maneno yenu.
Biashara,
Hii ni biashara yangu ya kawaida, unajua nilikuwa naongojea macustomer,
unajua wewe mahali unanizingua sana mpaka unanifanya chizi wewe.
kumbe ni watu wenye wamenikujia kunichapa hapa kwangu mahali nafanyia kazi ya kushona viatu.
Mume wangu, tufanye tu kitu tu simple. Tuchukue viatu tuende nyumbani tukasovia maneno nyumbani. Sasa vurugu mingi umeleta tu na ni nyumba ya wenyewe.
We unajua tension ambayo umeleta. Nimepiga simu kwenu huko kwa wakwe, nikaanza kuwaulizia umeenda wapi.
Ulikuwa unaulizia kwa nini? Kwani una namba yangu? Si ungenipigia mimi mwenyewe uniulize kwenye niko.
Unajua kitu kibaya chenye ona, kitu kibaya ona,
Simu ya kwako umenizimia wewe.
Sijazima, hebu simu yangu ndio hiyo hapo nimewaka.
kitu kibaya chenye mmefanya hapa ni kukuja na watu wa kamera,
Mimi sijazima simu. Sasa umewaleta wafanye nini kwanza? Tuanze hapo.
ni kukuja na watu wa kamera hapa.
Umewaleta wa nini?
Lazima ningetafuta evidence.
Si lazima muanikwe.
Nimekuja kwa huyu,
Wanatuanika kwa nini? Ama wewe ulikuwa umeenda kwake kwa nini?
nimekuja kwa huyu,
Ni mimi nimemuita.
Ulikuwa unamuita kaa nani kwanza?
Alinipea kazi, wewe umekuwa mbaya kwa nyumba. Nikatrack simu nikapata kwenye unakujaga day service.
Hakuna kitu kama hiyo. Lazima ikuwe pia nyinyi kuna kitu mnaendeleza mkiwa wawili.
Yeah.
hakuna huyu, huyu ako na
Wewe ekelea maneno yenye utaekelea,
Hakuna kitu
kazi
hii ni shida
kama
Ni kama
yako.
yake,
mnatupima akili.
hakuna pia mimi siwezi kubali hivyo. Pia nyinyi wawili hapana.
huyu ako na kazi yake, huyu ako na kazi yake anafanya.
Hakuna kitu kama hiyo. Pia mimi hapo nakataa.
Mahali ikifika kwamba mtu amepotea ghafla, umezima simu, upatikani mahali, nimekutafuta kwa marafiki zako wote
Hiyo maneno yenu, mimi naendelea kushona viatu zangu hapa.
Na kwani mimi ni mtoto, ungekaa huko nyumbani uningojee nifike, ulikuwa unaenda kunitafutia nini?
upatikani, ikabidi niende kwa huyu.
Kwa hivyo kuna kitu mnaendeleza na huyu msichana, kuna kitu mnaendeleza na yeye.
Hamna, hamna, hizo ni visingizio tu.
Hebu nyamaza niwaambie, hebu nyamaza niwaambie please. Alikuja akaniambia nimemshonea viatu zake, nikamwambia ndio naendelea kushona kaka huko. Sasa mmekuja kutoka huko, ni kama mmeambiwa kutoka huko kwa njia, ni kama amekuja hapa. Na mimi nilikuwa nafanya kazi yangu ya kushona viatu
Sasa tumeambiwa saa hii.
Mimi nakuuliza
Ni mimi mwenyewe nimejua amekuwa huku kwa siku kadhaa.
na mnakuja tu na watu wa kamera hapa.
tatu,
Anakuja huku.
kila
Siku tatu.
Unasikia?
siku anakuja huku, kila siku anakuja huku.
Unajua siku yenye amekuja hapa, siku yenye amekuja hapa ni leo.
Kwani hizi viatu hazimaliziki kushonwa?
Siku yenye amekuja hapa ni leo.
Ni leo tu nimekuja huku.
Ni leo.
Unajua huyu ni mtu ako kazini kwake na ni mtu wa kufuatilia.
Ameniambia kila siku akifuatilia na kuona unafika huku unarudi, unafika huku unarudi.
Mi nimekuuliza, kwani mi ni mtoto? Ungekaa nyumbani uningojee nifike. Mbona ukaenda kwake?
Nimekutafuta kwa sababu we mke wangu, nikienda na kuacha ndani, nikirudi inafaa tena nikupate ndani.
Hayuko. Unajua
Hata nikiwa mke wako, kwani mi nikusema mi ni mtoto? Mi ni mtu mkubwa. Mbona ushindanie na maisha yangu? Nilikuwa nimeleta tu
Lazima unaenda kwa
kitu yenye umefanya,
viatu.
mwanaume mwingine kufanya nini?
Nilikuwa nimeleta viatu.
ona
Daily.
Yes,
Daily.
kitu yenye wamefanya hapa, kitu yenye wamefanya hapa ni kuleta
kukuja kuziangalia daily leo ndo nimesimama, lazima ningoje zimalizwe.
Kiza basi nikwambie,
mtu wa kamera. Mtu wa kamera amekuja kufanya hapa nini?
Umemleta afanye?
Hiyo kitu ungekuja tu wewe peke yako tuongee hivi, useme hivi na hivi, nikwambie.
unajua we pia unanikoroga.
Ama umchukue pia akuwe bibi yako?
Ongea basi, nimewaacha.
Unajua we pia unanikoroga.
Si umchukue pia akuwe bibi yako?
Ongeeni basi.
Mchukue achukue akuwe bibi yako basi.
Hawezi, sina penzi lake huyu. Mi nakupenda wewe.
Uko na nini? Unanipenda nini? Wewe ulikuwa umeenda kutafuta nini kwake?
Huyu ni mtu ako kazini.
Na mbona wewe ukaenda kwake? Si mimi nikwambia mimi si mtoto, ungenipigia simu ama uningoje hadi siku yenye nitakuja nikuje tusolve hizo issues huko.
Hey.
Ulikuwa unaenda kwake kufanya nini?
Wajo. Mtoto kwa wapi?
Haya ni mageni, haya ni mageni ninaona hapa.
2 years.
Wewe na mambo ya mtoto inakuhusu na nini wewe? Mtoto ni wako ama ni wangu?
Unaacha mtoto wapi?
Mtoto ni familia, ni wetu.
Ni wake ama ni wangu? Wako mkiwa na nani? Mtoto ni wangu. Kuna mtoto ulibeba kwa hiyo tumbo yako? Kuna mkiwa na nani?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wangu peke yangu.
Mmezaa na nani? Mmezaa na nani?
Ni mimi peke yangu nilizaa huku hapo.
Hiyo maneno yenu, hiyo maneno ya mmeleta kwa hii nyumba yangu, mngetoka huko nje kidogo muongelee huko.
Hebu nipe simu. Nipe simu. Nipe simu yako bro. We.
Simu yangu.
Na wewe unipe simu yako.
Simu yangu ndio hiyo hapo.
Jamani, hata makastoma wamenitafuta hapa ni wengi.
Ni hii. Yako ni hii.
Yangu ndio hii.
Wewe leta simu yako.
Hiyo ndio yake. Oh, simu yangu. Nilikuwa nimeacha wapi?
Mbona unafanya uchizi bana? Leta simu.
Oh, simu yangu nimepeleka huko charging. Charging ndio iko huko, nitaileta tu hivi matime. Tuo ndio tuo. Ai, hakuna simu yangu.
Umejua kwani huku kwako si naona kuna stima inawaka?
Hapa hakuna simu. Ni kama nimeachia ule rafiki yangu amechukua ile simu yangu charging.
Wapi?
Sasa hadi simu mnaitisha za nini?
Edea. Edea.
Niendee simu yangu. Hey, hata yaichacha, nitaendea kweli. Si kwanza mtoke kwangu kwanza.
Hakuna kutoka, tunatoka.
Hatutoki, hatutoki hapa.
Hapana, siwezi acha watu kwangu.
Hatutoki, usitoke.
Siwezi acha.
Mamangu, tuende kwangu tukasolve hizo
Sitoki, sitoki.
Hebu kaa hapa chini.
issues kwetu.
Wewe hebu kuja hapa.
Twende.
Kaa hapa chini.
Hapana, twende tukasolve vitu kwetu.
Hapana.
Wachana na ule mwingine tunasovia maneno hapa.
Hii kesi inatakiwa kupelekwa kwa polisi.
Kaa hapa chini wewe. Unasikia? Kaa hapa.
Unajua wewe ndo utafungwa kweli?
Hey, wewe ndio utafungwa.
Songa huko.
Unajua wewe ndo una makosa?
Anafungwa aje?
Mnataka yani,
Kwani mimi ni mtoto?
Songa huko.
hey, mnataka kupigania kwangu bana.
Kabisa.
Hey, mnataka kuniua nikiwa kwangu. Hey, hiyo mambo ni hatari. Hey, ongea hiyo kesi.
Wewe umekuja ukalia meza kwa wenyewe.
Hey,
Wewe shida yako ni nini hata nikikalia?
hata ni mimi ningekuwa nitake
Kuna shida
Wewe kaa hapo.
ningekuwa hey, ni
Hebu tulia.
Stay tuned guys, tusanitize simu. Even if hajatupatia anaendea simu kwenye ameenda.
makosa ni kuleta watu wa kamera hapa, hiyo ndio makosa.
Kakitu tu kadogo mnafanya ikuwe ni kama murder case. Ulikuwa unaenda wa nini?
Lazima nitafute mke wangu.
Hey, mtu akipatikana na kuwa na maneno. Stay tuned guys.
Hebu nipe hiyo viatu, hata unajua, acha nipea pesa utamlipia. Acha nipea pesa utamlipia, nipe hiyo viatu.
Viatu ni zangu.
Hey, utaki, hey bana, viatu ni zake.
Viatu ni zangu, viatu ni zangu.
Kwani hii viatu ilikuwa ya huyu?
Ile
Na ulikuwa unasema ni zake.
Viatu ni zake.
heshima ambayo umenikosea, hata hizi viatu sasa silipi.
Hey, hiyo lazima utalipa. Hiyo lazima utalipa. Hiyo viatu. Hey, ni lazima.
Wewe unaishi na mke wangu ndani na nahangaika nikikutafuta.
Si ati tunaishi na yeye, alikuwa ameketi hapo. Najua hapa kama unaona ni kitanda, mtu anaweza kaa tu kama mgeni.
Mbona basi kiti hiki hapa? Kiti ndio hii hapa, mbona akaingia kitandani?
Unajua
Na wewe
Kiti ni ndogo hadi
mgeni akikuja
unajua unaendea simu.
huwezi toshea hapa. Unaona kiti venye inatoshana?
kwako, hata akikalia mahali popote unamkaribisha tu.
Sioni kama inaweza toshea kwa hii kiti hata.
Unasikia venye nasema? Unaendea simu. Si eti nimesahau.
Simu. Simu nitaiendea. Simu nitaiendea.
Hebu anza kujitayarisha uende saa hii.
Wacha niendee hii simu yangu.
Kwani simu iko hapo?
Wacha niendee hii simu yangu.
Wewe fundi hata ueleweki maneno yako. Watu wangu, hebu
Hiyo simu yangu nitaendea charging.
siuende basi, nini unangoja?
Najua lazima nilipo. Najua sijashona viatu nilipo. Ni sichalipwa. Najua pesa ni lazima nitalipia simu ndio nitoe charge. Amucha nilipa.
Unalipwa nini? Siuende.
Unajua simu kupeleka charging lazima utalipia.
Uko na sima hapa lakini unaenda kuendea
Hii si stima, unajua hii ni sola nimeweka hapa juu.
kwani Sara yes judge, kwani wewe ni wa wapi wewe?
Na sola inaharibu simu yangu. Mimi siwezi charge nikitumika stima.
Acha zako wewe.
Hivyo tu.
Fundi ati hata ajui kama nini unachajigi simu. Stay tuned guys.